Hello guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. So welcome to my channel. Kama ni mgeni, my name is Leyla and before I continue, please subscribe. Subscribe na ugonge kengele ili uwe wa kwanza ku receive notification nikiposti video yangu mpya. So guys, welcome. Okay guys, so leo nataka kushare na nyie recipe mpya ambayo nimejifunza hivi karibuni and nimefanya uchunguzi, nimeona inafanya kazi vizuri. So nikaamua kuapply kwenye nywele yangu as an example na nimeshare na nyie process nzima ambayo nimetumia. Leo naenda kushare na nyie recipe ambayo nimetumia aloe vera, yai moja na avocado. So nimetengeneza hivyo as a steaming and protein treatment kwenye nywele yangu, then nikatumia. So guys, tuende tukaone process nzima. Kwanza kabisa utachukua aloe vera yako. Hivyo ni vitu vyangu ambavyo nimepanga kutumia kwa siku ya leo. Kuna hapo una aloe vera, kuna parachichi na kuna hii moja. So aloe vera utaichukua, utaanza kuikatakata vipande vidogo vidogo. So unatakiwa kwanza umenye, ukate hizo miba za pembeni. Mara kwanza hapo nilisahau but nilikata hapo mbele kidogo. Utaikata hivyo vipande vidogo vidogo, kisha utaweka kwenye bakuli yako kama unavyoona mimi ninavyofanya hapo. Baada ya hapo utachukua kijiko, utatoa ule utomvu wa katikati ya maganda. Ganda hilo utalikata katikati, then utachukua kijiko utatumia kwa ajili ya kutoa huo utomvu wa katikati ambao ndo tunaenda kuutumia. Huo ndo tunaohitaji kuutumia. So hapo mimi nilikuwa natoa, utatoa vizuri tu kila kitu. So nilipomaliza hapo nikaweka pembeni, nikachukua parachichi na yai langu nikaviangalia, nikaona viko perfect. So nikachukua parachichi nikakata, nikatoa hayo uchafu katikati, then nikaweka kwenye blender. Pia niliweka hayo mafuta ya nywele, niliweka pamoja na vitu vyangu. Au mafuta yana castor oil, yana black seed. Kwa hiyo katika swala la nywele mnaona kabisa ni mazuri kiasi gani. So utablendi pamoja kama hivyo. So baada ya kumaliza ilibidi nikaoshe nywele yangu na shampoo vizuri. Kama mnavyojua, kabla ya kuweka steaming unatakiwa uoshe nywele yako vizuri na shampoo, usugue vizuri, then ndio utaweka steaming yako. So nywele yangu inaonekana hivi baada ya kuiosha vizuri. So nikachukua steaming yangu hiyo ili nianze kuapply, nikaweka kanga, baadaye nikaona hii kanga haitasaidia chochote, bora tu nitoe nipambane na hali yangu. So hiyo ndo steaming yangu ambayo naanza kuiweka kwenye nywele kama kawaida. So guys, baada ya kumaliza kupaka steaming yangu ilibidi nivae kofia. Hiyo kofia kama mnavyoona ni nzuri sana sana sana. Kwanza inavutika na inaruhusu mtu yote kuvaa, haijalishi una kichwa kiasi cha ukubwa kiasi gani. Pia inatunza sana joto lako. Kwa hiyo utavaa kofia hapo nitakaa kwa muda kama lisaa moja huku nafanya shughuli zangu zingine. So nilipomaliza hapo nikaenda kuosha nywele yangu. Mnavyoona hapo jamani, joto lote lipo kwenye kofia limehifadhiwa vizuri, nywele yangu inaonekana hivyo. So baada ya hapo nimeosha nywele yangu, ikabidi nipake leave-in conditioner kama kawaida. So imebidi nipake na hayo mafuta yangu ya nywele kwa sababu nishasema sitatumia moto kubodry nywele yangu, nywele yangu itakauka yenyewe kama ilivyo. So napaka mafuta ya nywele ili nywele yangu ikikauka isiwe kavu sana. So nilichana nywele yangu ili ikikauka isiwe imefungana fungana kama mnavyoona hapo. So baada ya kumaliza hapo nilitumia hiyo Style Mousse. Guys, hii inasaidia nywele yako inapokauka itakuwa nzuri sana kwa sababu inaweza kuwa na mawimbi vizuri, itaonekana kama vile uliingia kwenye dryer but hujaingia kwenye dryer. So una spray kidogo kwenye nywele, unafunga butu lako, then unatulia, unaacha siku ipite, kesho ukifumua nywele yako itakuwa nzuri kabisa.
Maliza kusuka na muonekano wa nywele yangu ndo kama hivi mnavyouona. So tomorrow ndo kama mnavyoona hivyo naanza kufumua nywele yangu. Guys, mnaona nimefumua butu la kwanza, mmeona mawimbi yalivyokuwa, nywele ilivyokuwa nzuri, imekauka, imenyoka vizuri, inang'aa vizuri na mafuta ya kutosha. So nywele yangu inaonekana. Okay guys, nadhani mtakuwa wote tumeona na tumejifunza na tumeona process nzima na jinsi ambavyo inafanya kazi. Kama mtu ana swali naomba drop kwenye comment, nitajibu, najibu maswali yote. Mimi ni mstaarabu. Okay, najibu maswali yote, nitakujibu. Naweza nikachelewa lakini nitajibu. And please naombeni msubscribe na muendelee kunifuatilia na like, comment, share everything. Bye guys.